Aina ya game unaamini kwamba ni mechi ambayo ilikuwa inamhitaji sana Steven Desse Mukwala kuliko hata Valentino Mashaka, sio?
Yeah, of course ni game ambayo ilikuwa anamhitaji sana Steven Mukwala kwa sababu ni mchezaji mzuri sana kwenye mipira ya juu. Yaani mkiwa mnacheza sana cross, ni mtu mzuri ambaye ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuzitumia vizuri cross ambazo mnacheza. Na kwenye mechi kama hii ambayo mnahitaji walau alama moja ama matokeo ya alama tatu, inabidi mcheze kiufundi sana. Lazima muwahamishe watu uwanja wasipate ule urahisi wa kutengeneza nafasi. Unajua ukimhamisha mtu kutoka katikati kumpeleka pembeni kwamba wewe umeamua kupitisha mashambulizi yako pembeni. Maanake naye nguvu kubwa ataelekeza kule. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwenda kucheza cross. Ukisha kucheza cross kule utakuta naye wachezaji wake wengi wamehama upande mmoja. Automatically hata yeye akija kuanzisha mpira, ataanzisha mpira kwa pembeni pia, na kama ni katikati bado utakuwa na watu ambao wanakuwa na uwezo wa kuzuia vizuri kwa urahisi. Lakini ukienda na watu ambao hawana uwezo wa kucheza mipira ya juu, maana itabidi uendelee kuposeza zaidi mpira kwenye eneo la katikati ya kiwanja na kutengeneza nafasi eneo hilo hilo la katikati ya kiwanja, kitu ambacho kidogo kinaweza kuwapa urahisi Bravos kuzuia, lakini pia kinaweza kuwapa urahisi pia Bravos hata kwenye transition wakawa na uwezo wa kutembea haraka wakiwapokonya Simba mpira. Kwa hiyo nafikiri kwenye selection ya wachezaji ambao alipaswa kwenda nao, alipaswa kwenda na Steven Mukwala acheze dakika zote 90 kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kukaa kwenye box la mpinzani. Kwa hiyo utakachokifanya ni kumweka pale, maana ni kuzuia wale walinzi wakati wa Bravos wasifanye movement zozote, watakuwepo tu karibu na yeye. Lakini sasa wewe kwa sababu umeamua kwamba wewe utashambulia kwa cross, manake mipira yako wewe pia inapita pembeni. Ina maana ukipita pembeni hata wale wachezaji wake watahama tu, wataenda pembeni ambapo mpira upo. Tayari unaondoa kwenye plan. Yaani mpaka atoe mpira tena pembeni waanze kuja kuswitch ukae vizuri, waanze kushambulia kwenye shambulizi la hatari, tayari umeshapata muda wa umeshajipanga vizuri. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kwangu nafikiri ilikuwa ni plani nzuri zaidi kuliko kumwacha labda kama kuna maana labda tatizo lingine ambalo ni nje ya mipango ya kiufundi, kwa sababu nachokiona mimi pengine na mwalimu anaacha kwake ambacho anakiona.